Masanja Television, we do gospel.
Hapo nimepata swali. Kwa nini cover? Kwa nini ulianza kufanya covers?
Okay. Mimi hapa nahisi niko tofauti na mitazamo ya labda sijui baadhi ya watu. I'm more of yani sijui nisemeje. Kila mtu na mimi hapa niko hivi, napenda nikiimba wimbo watu waweze kuparticipate. Yani sijui, sijajua kama ni woga au ni nini, lakini moyoni mwangu najisikiaga hivyo kwamba ukiniambia niende sehemu labda niko invited niimbe nyimbo zangu, labda nina nyimbo 10 za kwangu na nyimbo cover. Maana unaposema cover kwangu mimi ni nyimbo ambazo wameshatoa watu. Kwa hiyo huwa nachukuaga nyimbo ambazo zimenibariki moyoni mwangu na ninaona the ways ninavyowabariki watu. Sasa ninapoimba najua fulani ataipokea pia, itakuwa rahisi kwake kuimba. Kwa hiyo mimi kwangu lengo la kwanza ni mtu abarikiwe moyoni mwake, yani sijui nisemeje. Kwa hiyo nitachagua kama ni nyimbo zangu 10, nitasema nitaimba nyimbo zangu labda 3, nyingine zote nitaimba labda simple worship, nitaimba za praise, labda how great is our God, how great is our God, you are holy. Kwa sababu mimi nina ile kitu nataka watu wa participate. Naona maybe labda ndo nimejikuta nina hiyo tofauti.
Sawa. Una worship, unafanya vyote hivyo, mapokeo ya watu yakoje? Watu wanapokeaje kazi zako? Wanapokeaje mziki mzuri? Wanapokeaje huduma yako? Mapokeo ya watu yakoje?
Kwa kweli namshukuru Mungu yako vizuri. Wana ni inboxigi, wanasema tunabarikiwa sana na nyimbo zako. Mwingine anasema naomba unitumie, naomba unitumie. Naambia okay, nipe muda nitakutumia labda hivi hivi na hivi. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu ni mazuri, wanapenda na watu wanatamani kuona siku moja Pam amefanya labda event, labda CCC amesema labda labda worship with Pam Sam, wanatamani sana. Lakini na mimi nimejikuta sijui kwa nini na delay. I'm like okay, itakuja, itakuja, itakuja. Lakini naendelea kuomba Mungu. Mungu akiweka upenyo, itatokea tu.
Tutegemee vitu kama hivyo soon tu.
Kweli it's my heart's desire, it's my heart's desire, ni haja ya moyo wangu siku moja niseme worship with Pam Sam au labda worship with Pastor Sam and Pam. Watu wanakuja, tunamwabudu Mungu na nyimbo ambazo tunazijua, ambazo watu labda ambazo hawazijui zikawa ni chache labda za kwetu, lakini mimi niko more of kuimba na watu wabarikiwe zaidi. Yani sio tunafika tusimame tu muabudu Mungu afu naimba wimbo ambao naujua mimi peke yangu. Kwa hiyo na kwangu mimi inakuwa inachukua muda watu kuanza kuconcentrate tena kama ndo project hamna. Kwa hiyo nimejikuta tu maybe nimezaliwa hivyo, napenda nikisema labda roho yangu, kila mtu anamwambia Mungu na iko yeah, so yeah, iko hivyo
Sawa. Mziki ni biashara. Mziki wa gospel ni biashara. Ukisikia maneno hayo mtu anayazungumza kuhusiana na mziki wa gospel hapa nchini Tanzania, kitu gani ambacho unakiwaza?
kwamba mziki ni biashara. I say. Okay, kwangu mimi mziki ni huduma, kwa sababu kwa mfano mimi na rekodi nyimbo and then naziachilia watu wabarikiwe. Of course naweka YouTube, yeah, unajua slowly kwamba one day utakuja kupata profit nini na nini, lakini kwangu mimi heart desire, yani ile haja ya moyo wangu ya kwanza inayokujaga, nataka niutoe wimbo huu, ninaamini nilichoimba hivi Mungu alivyoniongoza, mtu fulani yupo, mtu mmoja wawili au zaidi ambaye atabarikiwa, atapata tumaini au nini. Kwa mimi yani niko nataka zaidi yale Mungu alioweka ndani yangu yaweze kutoka, yafanyike uponyaji kwa ajili ya utukufu wake. Na hayo mengine ya kama labda pesa na so on yakija, sifa kwa Mungu.
Sawa. Ukisikia sentensi za watu pia wanazungumzia kuhusiana na masuala hayo hayo ya gospel, wanasema bwana Angel Benard anajua kuliko Jessica, Jessica bwana, mashindano yaliyopo ndani ya mziki wa gospel. Kama mtu ambaye una experience kubwa sana kwenye mziki huu, wewe unayaonaje? Yana benefits au yanaharibu?
Kwa kweli mimi hapa mimi I don't like competition, sipendi mashindano. Mimi naamini Mungu ameumba watu wote, amewapa kama ni waimbaji umetokea kuwa ni Walawi, amewapa vitu Yani kila mtu ana special thing yake. Kwa hiyo unaweza kumweka Angel Benard hapa, anaimba vizuri, ana kitu chake special. Kamweka Jessica Honore hapa, anaimba vizuri, ana kitu chake special unique. Na hata Pam ukamweka hapo, ukasema kwamba anaimba vizuri, kuna something special kuhusu yeye. Kwa mimi naamini kwamba tu wote ni sawa mbele za Mungu. Of course kuna watu wanazidiana uimbaji, lakini hiyo ya kushindanishwa, hapana.
Hiyo haliji kabisa. Ni kama ina impact fulani hivi kwenye gospel na nini, kuongeza efforts za waimbaji kufanya kazi nzuri, kumsikiliza Mungu vizuri.
Labda kama ikitokea mtu akaona labda fulani anasemwa zaidi, labda inaweza kaleta, labda the good part of it labda ni kwamba yule mtu anaweza kasema kwa nini fulani anasemwa sana, hebu ngoja niangalie ni kitu gani anafanya. Labda hapo ndo anaweza kusema okay, maybe kuna uzuri wake kwamba unapata changamoto kwamba kwa nini anasemwa hivi, labda anaimba vizuri, labda kuna the way anafanya, unaona. Kwa hiyo mtu anatokea sasa kujifunza kwa yule. Lakini ile ya kusema labda huyu jamani yuko juu zaidi hivi na hivi, mimi naona kama hatutakiwi kufanya hivyo.
Sawa. Mama Mchungaji Pamsam ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni kiongozi wa kusifu na kuabudu. Kitu gani ambacho unafanya nje ya vitu hivi ambavyo tumevisema?
Okay. Mimi ni makeup artist, narembaga mabibi harusi, naremba mamaids, alafu nafanyia watu kazi zao matangazo. Hata projects kama najua unasubiria kwa hamu.
Asante. Kitu ambacho nataka nikupe exclusive siku ya leo na ukifahamu kutoka kwa mama mchungaji Pamsam ni kwamba kama ni msafiri wa jiji hili la Dar es Salaam na unatumia usafiri wa mwendokasi kwa ajili ya kukufikisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya shughuli za hapa na pale, unasikiaga ile sauti ambayo inakukumbusha wewe ambaye umesinzia, wewe ambaye una chat, wewe ambaye labda unazubaa kuangalia miundombinu ilivyoboreshwa huko nje, kwamba kituo kinachofuata ni kituo fulani. Ile sauti ambayo uwaga unaisikia kila siku, sauti nzuri yenye kuvutia, yenye kuhamasisha, kukukaribisha kwenye mwendo kasi, lakini kukukumbusha tu kwamba usipitilize ndugu yangu, ni ya mama huyu mwenye upendo. Kama shukurani turudishe kwake, kwa sababu yote haya ambayo anayafanya ni kwa ajili ya taifa, lakini ni kwa ajili ya kuboresha miundo mbinu. Tupe kidogo kwanza, ulipataje lile dili?
Okay. Kwanza namshukuru Mungu sana. Ilitokea tu kuna rafiki yetu mmoja alikuja studio and then akasema Pam, njoo ujaribu kuweka sauti hivi. Nikaona kwamba okay, ni project ya mambo ya sauti, voice over ya transport. Kwa kweli kwanza nilifurahi kwa sababu tulipokuwa masomoni na mume wangu Pastor Sam, tulikuwa tukitumia usafiri wa mabasi na kwenye train. Sasa kwenye train station unakuta mkiingia kwenye zile trains unakuta the next station is City Mall. Yani nilikuwa napenda kusikia ile sauti ya yule dada anavyosema labda the next station is Bedok. Yani nilikuwa nafurahi. Kwa hiyo ilivyokuja huko alivyosema hivyo, mimi automatic nikakumbuka kule, nikasema wow, nitafurahi kufanya. Kwa hiyo na hata nilivyokuwa nikisema, nilikuwa nikijaribu kujitune, yani kukumbuka ile ya kule Singapore na kufanya. Kwa hiyo ndio maana nasema labda kituo kinachofuata ni labda hivi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kukumbuka kule kumeditate alafu nafanya huku. Kwa hiyo nifurahi tu, so tukarekodi pale studio and then baada ya siku kadhaa nikaingia kwenye basi la mwendo kasi, nikasikia kituo kinachofuata ni Gerezani Terminal. Jamani nilifurahi, nilikuwa kwenye mlango nakumbuka, karibu na mlangoni. Yani I was happy. Yani nitamani nigeuze tu na gari nisishuke. Basi, yeah, so ndio hivyo.
Wakati huo watu hawafahamu hii sauti ni ya nani.
Kwa kweli hawafahamu, nilikuwa na binamu yangu anaitwa Betty. Nikamwambia, Betty, sauti yangu. Akasema kweli? Nikamwambia eh. Basi tukawa tu puzzled, baadaye nikawa nishazoea.
Hongera sana.
Asante.
Hilo halijakupa umaarufu, watu hawajaanza kukutafuta, watu kukufahamu. Ukipita watu wakawa wanaonyesha vidole, yule ndo mwenye sauti zake yule.
Kwa kweli imenipa.
Kwa sababu kuna interviews kadhaa ambazo watu wamekuwa wakiwa interested na hiyo, kusema kituo kinachofuata ni hivi hivi na hivi, ni huyu hapa. Kwa hiyo nakuta nikitembea wanatania kituo kinachofuata, basi mimi nacheka tu. Labda nikiingia saluni utasikia hey, ndio yule, ndio yule. Basi yes, na mimi nimeshazoea.
Sawa, basi vituo vinavyofuata ni Dodosa Time na vituo kinachofuata kingine ni Masanja TV. Mama mchungaji Pamsam yupo hapa kwa ajili ya kukutangazia vituo vyetu ambavyo vinafuata: Dodosa Time, Masanja TV.
Okay, kituo kinachofuata ni ngoja. Kituo kinachofuata ni Dodosa Time Masanja Television.
Asante sana. Kama hukuwahi kujua kupitia Dodosa moja kwa moja siku ya leo, umefahamu hilo zuri la kufurahisha, linapendezesha vile vile kwa sababu imeepukana na zile kero. Unajua kuna mwendokasi kunaga makonda na vitu kama hivyo. Tunakumbushwa na sauti nzuri ile ambayo unaisikia. Sasa sauti ile ni ya maongezi. Ukiikuta madhabahuni kwa Bwana uwaga inakuwa zaidi zaidi na zaidi na zaidi, na uwepo wa Bwana huo unashuka. Tutegemee nini kutoka kwako mwaka 2019, mwaka mpya? Tutegemee nini cha tofauti kutoka kwa mama mchungaji Pamsam?
Okay. Labda niseme kwenye huduma, nimekuwa nikimuomba Mungu sana kutoa nyimbo kadhaa. Miaka nyuma unakuta natoa labda kwa mwaka nyimbo za video, labda unakuta natoa mara mbili tu au tatu. Lakini kwa mwaka huu kutakuwa na video kadhaa. Kwa kweli namshukuru Mungu, hata toka nimeanza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu ni videos, videos, videos. Basi na mimi nashukuru kwa sababu nilikuwa naomba, kumbe ilikuwa ni akiba na sasa imefika. Tutegemea hivyo, na I know kuna watu wanasubiria sana album yangu. Naendelea ku work on it. Nataka tu kuwe na nyimbo nzuri kadhaa, yani ziwe nyingi nyingi, hata mtu akinunua iwe hivyo. Of course, yeah, kwa sababu nimekuwa nikiimba covers, kuna nyimbo zangu pia nimekuwa nimeziimba. I believe mwaka huu nitatoa kwa jina la Yesu.
Sawa, umekuwa moja kati ya watu ambao mnarekodi kila muda kwa sababu studio ipo nyumbani kwako, mume wako ni producer. Hiyo ina impact gani katika mziki wako na ana mchango gani katika mziki wako?
Yani Pastor Samu ana mchango mkubwa sana katika hii huduma yangu ya muziki. Kwa sababu nakuta labda tunaweza tukalala, akaamka akawa na tune ya wimbo. So Pam, wimbo huu utakuwa mzuri sana ukiimba. Unaenda hivi hivi na hivi. Unaweza ukajaribu. Labda unamsikiliza anafanya. Unakuta hata kama ni saa 8 usiku au saa 7, tunakuja tunaingia huku nyumbani studio. Bas anaeka, ananiambia okay, kaa kwenye microphone, ingiza ingiza na ingiza, inaenda. Basi kama kuna uhitaji wa backups, wanakuwa wanakuja wanafanya, inaenda. Kwa kweli imekuwa ni rahisi sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yake, na ana talent kubwa sana kwenye mambo ya muziki. Kwa kweli simsifii, ni Mungu tu amempa hicho kibali. Naona kwa sababu pia yu ana moyo sana wa utayari sana sana sana. Kwa hiyo Mungu naye anambariki in his kingdom.
Sawa. Tukiwa tunamalizia, tunatamani kufahamu watu wanapataje kazi zako YouTube, Instagram wanakupataje na vitu kama hivyo, ili waendelee kufuatilia mziki mzuri, mziki wenye upako, wenye utukufu wa Mungu kutoka kwake mama mchungaji Pamsam.
Okay, jinsi unaweza kupata kwa kweli njia rahisi ni YouTube. Ukiandika tu Pamsam, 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 utakuta tu zimekuja vitu mbalimbali. Utakuta tu sijui labda interview za mwendokasi, utakuta nyimbo fulani sijui Mela, Great God, nyimbo kadhaa. Kwa hiyo ukiandika tu Pamsam utaweza kuona. Alafu kizuri, hakikisha unaenda kwenye ile Pamsam, unakuta imeandikwa Pamsam, alafu una subscribe. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwenye ambayo imeandikwa Pamsam ili zinapoendelea kutoka uwe wa kwanza kuiona. Na kwenye YouTube, kwenye Instagram ukiandika Pamsam Official inakuja na utakuta tu vitu vyangu kule ninavyo post post. Mara leo nimeposti kuimba, mara leo nimeposti makeup, mara leo nimeposti tips. Kwa hiyo niko tu mixture.
Sawa. Unatuahidi nini? Kuna nyimbo gani nyingine ambayo inatarajia kutoka hapa katikati?
Okay. Kuna nyimbo inatoka inaitwa Great I Am, inatoka Jumapili hii. Alafu kwenye Pasaka, Mungu kama akijalia, nataka nitoe nyimbo mbili.
Siku ninatamani siku ya Ijumaa Kuu nitoe wimbo na siku ya Pasaka nitoe wimbo, lakini nitaangalia like Mungu akinipa neema hiyo nitafanya, ila hiyo ni my heart's desire. Napenda sana hizi sikukuu za ki Yesu Yesu, Christmas, Pasaka. Yes, na kuna nyimbo zinakuja Excess Love, nyimbo zangu nyingine. So kuna nyimbo tu kadhaa. Neno la mwisho. Ninawapenda watu wote mnaonitazama. Ninawakumbusha tu kukumbuka kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kama umekuwa ukisikia habari za Bwana Yesu kwamba kuokoka, unapomkiri tu Yesu kwa Bwana Yesu na kukiri wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi wangu, ninakupenda, nisamehe dhambi zote, nisaidie siku ya mwisho niwe mbinguni, nisaidie niishi maisha matakatifu. Unaposema tu hivyo, maana yake umeokoka. Yaani kwamba hata siku ya mwisho Yesu atakapokuja au utakapokuwa mzee labda umetangulia, maana yake utakuwa na Mungu milele, hakuna hukumu. The way ambavyo nimefundishwa, nimejifunza na nimekuwa nikimwona Mungu, kwa kweli Yesu analipa. Kwa hiyo hakikisha umeushika wokovu, mpendeze Mungu ili siku ya mwisho usihaso.
Asante sana we ambaye ulikuwa unaendelea kufuatilia Dodosa Time. Mimi mwanadodosa wako nilitua hapa leo. Sisi si Upanga ndo maeneo ambayo nilikuwepo, nimetua, nimetuama, na yote ambayo yametuamishwa na mtumishi wa Mungu Mama Pamsam ameyasema, amefunguka mazito ambayo ulikuwa uyafahamu kutoka kwake na umeyajua mengi. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Endelea kufuatilia Masanja TV. Usiache kusubscribe, kuturn on the notification ili uendelee kupata the update ambazo zinakuwa zinakufikia kwenye simu yako. Stay tuned. Bye.
Masanja Television, we do gospel.